Karibu sana mwanamichezo hapa Cawabe Media, tuzungumze na tujadili taarifa kemkem za kimichezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Mireto Abu Bakri mwana Juma Juma Abu Bakri, niko na Ernest Singano, lakini kubwa zaidi ni pazia la ligi kuu ya NBC Tanzania bara kufunguliwa rasmi siku ya jana, ambapo KMC alikuwa dimbani pale KMC Complex akicheza na Dodoma Jiji. Wakati huo wa Coastal Union wakiwa nyumbani kule Mkwakwani Tanga wakicheza na vijana wa Tanzania Prison. Ernest Singano, kwema?
Bana, inakuwaje bu?
Tuko vizuri, Fresh kabisa Bwana.
Mimi nipo vizuri, sijui kwa upande wako. Fresh kabisa.
Jana ligi kuu rasmi kabisa imefunguliwa kwa michezo miwili, ambapo mchezo wa mapema kabisa majira saa 10 ulikuwa ni kati ya KMC dhidi ya Dodoma Jiji, na KMC wamechomoza na ushindi wa goli 1-0. Kwa mchezo ule wa KMC dhidi ya Dodoma Jiji, ni wazi kwamba tunaweza kusema kwamba gari la KMC limewaka ama mchezo ulikuwa ni wa upande wao ama bahati yao kuibuka na ushindi.
Wahenga nasema nyota njema huonekana asubuhi. Well, KMC wameanza vizuri kabisa. Na ukiangalia walikuwa nyumbani kwenye uwanja wao wa KMC Stadium. Ni wazi kabisa walistahili kupata matokeo kwa namna ambavyo unaangalia mechi ya kwanza kabisa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ukiangalia namna ambavyo ile mechi inaenda ni wazi kabisa ulikuwa unaiona KMC ambayo ilikuwa inahitaji matokeo kwa hali na mali, kwa sababu angalia majina ambayo walikuwa wameingiza msimu huu 2025 2026, majina mazuri kama ya kina Ibrahim Ajibu Migomba, lakini pia wapo wachezaji ambao walifanya vizuri sana msimu uliomalizika na wameendelea kubaki nao, majina kama kina Ranso. Kwa hiyo ni KMC ambayo hawakupata ushindi kwa bahati mbaya. Ni KMC ambayo unaiona kabisa imedhamiria kitu kwenye msimu huu 2025 2026. Well, kuanza vizuri kwenye ligi ni jambo zuri sana bu. Mechi ya kwanza una alama 3. Kwa hiyo jana hata baada ya mpira kuisha nimemsikia na nimemtazama vizuri msemaji wa KMC Alili Chukuchuku anasema ya kwamba hata ligi iishe leo wao basi wataweza kutangazwa mabingwa, na hiyo yote ilikuwa ni kabla Coastal Union hajacheza. Kumbuka mchezo wa mapema kabisa ulikuwa ni KMC, lakini Coastal Union naye baadaye naye pia akaanza mguu, wanasema akaanza vizuri ligi kuu soka Tanzania bara kupata matokeo zidi ya Tanzania Prisons. Well, ni jambo zuri kuangalia namna ambavyo unajihakikishia na safari yako ya matumaini kwa namna ambavyo ya msimu mpya inaendelea kuwa nzuri. Kwa hiyo kwangu mimi nimeiona KMC nzuri sana na nimeiona KMC ambayo ni tofauti na KMC ambayo ilimaliza ligi msimu uliomalizika. Sababu Abu naizungumzia KMC ambayo msimu uliomalizika ilikuwa ni KMC ambayo kuna muda ambao ulifika hizi mechi za mwisho mwisho ni kama kiroho kilikuwa kinaanza kudunda, kwa sababu walikuwa kwenye nafasi mbaya sana, walikuwa kwenye nafasi ambayo hadi uangalie huyu ameshinda huko vipi, matokeo yamekuwaje? Yani walikuwa wanakaa kwa kutegemea huyu afungwe ama ashinde ili kwenda kujiweka vizuri kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi natumai wameliona hilo tatizo msimu uliomalizika, na natumai kwamba msimu huu ambao umeanza hilo tatizo wameona kabisa bana, ni bora tujihakikishie alama 3 muhimu, na ni bora tujihakikishie kila mechi tupate alama 3 ili kujiondoa kwenye hiyo pressure ya kushuka daraja na kujiondoa kwenye hiyo pressure ya kuwa katika hali ya kucheza playoff. Kwa hiyo ni wazi kabisa ukijihakikishia alama 3 kila mechi inakuwa ni jambo zuri sana kwenye huu mwanzo wa ligi kuu.
Jana moja kati ya mambo ambayo yalitokea ni makocha wa timu zote mbili, makocha wakuu kabisa wa timu zote mbili kutoonekana kwenye benchi la ufundi. Inawezekana vibali vikawa bado havijakamilika na vitu kama hizo. Mambo kama haya kila msimu tunashuhudia especially kwenye hizi timu za daraja la kati. Tuizani msimu huu ukianza mambo yatakuwa shwari, lakini ndivyo ambavyo tulivyozoea. Unadhani huu ugonjwa unatokana na nini kwa timu zetu hizi za daraja la kati kama KMC pamoja na Dodoma Jiji, ambapo jana makocha wao wakuu walikuwa jukwaani kule wakitazama tu mechi ikiendelea pale uwanjani?
Well, hili limekuwa ni kasumba na limekuwa tatizo kubwa sana ambalo linakumba hasa ni hizi timu ndogo. Ukiangalia tu Abu, sio makocha tu, hata kuna baadhi ya wachezaji kwenye hizi timu hizi mechi za kwanza huwaga wanazikosa kwa sababu ukatiwa vibali imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo hili tatizo kwangu mimi limeendelea kuwa tatizo sugu sana, na hili ni miongoni mwa kitu ambacho kinawafelisha sana ama zinazifelisha sana hizi timu ndogo. Kwa hiyo well, tunaweza tukasema Kupoteza jana kwa Dodoma Jiji huenda pia ikawa ni sababu kuu kwa kuto kuwepo kwa kocha mkuu kwenye klabu hiyo. Kwa hiyo ama KMC jana imepata ushindi, lakini kwa namna ambavyo mechi inaendelea tunaweza tukasema well, kocha amefanya mbinu zote sana, na kocha amewapa majukumu yote wachezaji, lakini pia amewapa benchi zima la ufundi kwamba banae, mkiingia uwanjani mtafanya 1 2 3, lakini hiyo haitoshi. Tunahitaji uwepo wako na wewe ukiwa kwenye benchi la ufundi, tunahitaji mchango wako na wewe ukiwa kwenye benchi la ufundi. Kwa hiyo hili Abu kwangu mimi naona limeendelea kuwa tatizo sugu, na kwangu mimi naliona litakuwa tatizo endelevu. Kwa sababu gani? Tunaweza tukazungumzia uchumi wa hivi vilabu nazo pia huenda pia likawa ni sababu kubwa sana ambayo inakwamisha kwa namna gani wachezaji wanakosa mechi za kwanza za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia makocha wanakosa vibali namna ambavyo mwanzo wa ligi. Kwa hiyo kwangu mimi natumai wanapaswa kujirekebisha na wanapaswa ili gonjwa kulitibu mapema ili kuja kuto kufelisha hizi timu endapo zinaanza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Sawa, Coastal Union dhidi ya Tanzania Prison. Coastal Union akiwa nyumbani ameshinda goli 1-0. Kwa Coast pia ni mwanzo mzuri wa ligi kuu.
Of course nimezungumzia awali hapa kwa sababu na ukiangalia hizi mechi ambao jana zimefunguliwa mapazia ya ligi kuu, kumbuka wote wameshinda wakiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
KMC ameshinda akiwa nyumbani, lakini Coastal Union naye pia amefanya nini?
Yeah.
Ameshinda akiwa nyumbani. Abu, tunazungumzia kwenye timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara kuna takriban mechi 31.
30.
Mechi 30. Kwa hiyo ina maana kila timu, kwa hiyo ina maana 15 nyumbani, 15 ugenini.
Kila timu 15 ugenini.
Kwa hiyo kwenye zile 15 za nyumbani Coastal Union na yeye tayari ameshajihakikishia na tayari ameshashinda mechi moja akiwa nyumbani.
Nyumbani.
Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri sana kwa Coastal Union, kwa sababu ukipiga zile mechi 15 za nyumbani ukishinda zote Abu, tunahesabia takriban alama
45.
alama 45, kwa ina maana 13 mara 15, kwa hiyo ni alama 45.
15 mara 3.
Kwa hiyo kwenye alama 45 za nyumbani tayari Coastal Union amenyakua alama 3 akiwa nyumbani. Kwa hiyo hili ni jambo zuri sana Abu. Yaani kuna namna ambavyo timu kama timu bana unajiwekea malengo ya msimu bana, kwenye alama labda let's say ni 90 ama 95 za msimamo wa ligi, kwa sababu tukipiga 45 kwa 45 tunapata alama kama 90 hivi.
90.
Kwa hiyo tunapata kama alama 90 kwa mechi zote kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo bana kwenye hizi alama 90 sisi tunahitaji let's say tunataka tushinde michezo yetu yote ya nyumbani au michezo yetu yote ya nyumbani tupate alama 3.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwa alama 45. Kwa hiyo tukipata hizi alama 45 ni wazi kabisa tunajitoa kwenye hali tunasema kwenye hali ya pressure, ile hali ya kucheza playoff, lakini pia hali ya kushuka daraja. Kwa hiyo ni wazi kabisa ukizitendea haki mechi zako za nyumbani unakuwa kwenye hali nzuri ya kubaki kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo kwangu mimi ni mwanzo mzuri sana kwa Coastal Union, wana Mangushi wamekuwa na timu nzuri sana. Angalia majina ambayo yameingia msimu huu, majina kama akina Adam Salamba aliyefunga jana kwa namna ambavyo Alphonse Mkandala, ni majina, ni maingizo mapya ambayo yameingia kwenye Coastal Union, lakini unaona ni Coastal ambayo imebadilika, ni Coastal ambayo imeonyesha nguvu kubwa sana, ni Coastal ambayo imebadilika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo ni kwangu mimi naiona Coastal ambayo itafanya vizuri msimu huu na Coastal ambayo imeanza vizuri msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara.
Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X, tunapatikana at Cawabe Media. Mimi naitwa Abu Bakr Mwana Juma Juma Abu Bakri.
Michezo ya leo Abu, kabla hujamaliza ungewapitisha watu haraka haraka na tukamalizia, kwa sababu leo hii pia
Ndio. Ndio. Na ligi kuu leo itaendelea tena kwa michezo mitatu: Fountain Gate dhidi ya Mbeya City, Fountain Gate akiwa nyumbani. Wakati huo huo Mashujaa dhidi ya JKT Tanzania, Mashujaa akiwa nyumbani, mchezo utapigwa saa 10:15 Lake Tanganyika Kigoma. Namungo dhidi ya Pamba Jiji, mchezo utapigwa Majaliwa Stadium Lindi majira ya saa 1 usiku. Bye bye.